Tania.
Nataka madaftari yangu mimi nikaendelee kujisomea.
Njoo sasa huku, njoo huku. Wewe namleta shemeji yenu.
Wewe.
Unaona? Sasa wewe mdogo wangu unashangaa unapiga kona kona, umenikubali au umekataa?
Nitakukubali kwa sababu na madaftari yao.
Lakini nikikupa madaftari? Eh?
Nimekubali, naomba basi madaftari yao.
Umenikubali, tutaenda location au no thank you. Bebe.
Tutaenda, naomba basi madaftari yao.
Njoo kwenye mti hapa tuongee ya kikubwa sasa kwamba unanipaje nafasi sasa, unanipaje?
Nipe kwanza daftari yangu.
Je, njoo kono nifate. Si nimechukua daftari na seti na tabuleta. Njoo. Njoo sasa basi hapa njoo. Umesema umenikubali eti?
Ila kwa sababu tuna daftari yangu.
Nini? Ongezea sauti sikusikii. Nimeshachukua kila kitu chako hapo, ongea.
Yaani nimekukubali tu kwa sababu na madaftari yangu. Singekuwa hivyo nisingekubali, mtu mwenyewe mbaya aliona.
Ehe, vimeumana. Sikiliza. Sawa, mimi unaposema eti kwamba sijui mimi nini nini, nikikupatia mimba usinitaje. Ukinitaja kichwa chako hiki. Sawa? Eche na kukata walai. Nimetumwa kazi.
Wewe sikuja wewe mwenyewe kunitongoza. Ukishanipa mimba na kuletea hiyo mimba unailea wewe mwenyewe. Sawa.
Unaitoa tumboni mwako unanipa mimi au?
Nakuwekea.
Wewe tuelewane. Tuko serious. Ikiingia maana najua mimba tu ipo karibu hapo. Umenikubali. Umenikubali. Kwa hiyo usinitaje. Usinitaje kabisa. Sio kwamba ya msukuma hii mimba. Mpelekee hata muuza mitumba kule center, sawa?
Nimpelekee. Alafu wewe ndo nimelala alafu niende mimba nikaiuze pengine.
Basi chagua kuniletea mimba au kufa wewe. Chagua.
Bora tu nikafa.
Bora ukafa? Haina noma, utanitaja kama una akili.
Naomba daftari zangu.
Ila tumeelewana?
Leti.
Haya. Nimepigiwa kasome pamoja na pabuleta yako hii, lakini nibusu basi, nikisi kidogo basi. Nikisi. Mayo! Asante. Hii hapa sasa, asante. Ufike salama. Ila usinitaje kwenye upande wa mimba. Usinitaje kabisa, alafu geto leo hudhurie.
Geto silijui.
Sawa. Sasa ukiwa unaenda prepo sawa, mimi nitakuchukua nitaenda kukuonyesha getoni. Yaani geto liko huru, alafu pale getoni kama unavyojua. Bakoshe.
Mimi nilikuwa nataka tu madaftari yangu kwanza sipendi.
Dogo fuata mboga basi.
Ngoja nifuate tu kwa leo, lakini siku nyingine sifuate.
Wadogo,
fanya haraka sasa, fanya
fanya kama nilivyokuambia.
Dogo.
Haina shida. Haina shida.
Wewe dogo mimi nitamuweka begani. Dogo vipi? Wewe ndugu wetu vipi?
Na kumuone
tulikuwaga sawa.
We tulia.
Yaani
Ni tulia leo hoja akili kwa belinga leo.
Ah jamani, hizo sio tongo.
Wewe unakomba.
Sio poa, hiyo sio poa.
Tulieni wanangu, hiyo njaa mwanangu.
Alafu
Wanangu wewe tulieni
basi. Kwenye game. Nyie pigeni tu kelele.
Hamna bana. Natakiwa muda mwingine moyo wa pole. Ukila ugali.
Sasa mboga mbona unakula hivyo wa mayo? Na wewe usirushe ugali. Usirushe ugali.
Wewe form 1 usichukue mboga wewe.
Bado nisichukue.
Wewe hauoni jamaa, huoni jamaa.
Good afternoon, hi.
Yes.
How is it?
Yes.
How is it? Now it is the physics.
Yes.
Are you sure?
Yes. Yes.
Ningependa wote mchukue madaftari ya physics tuendelee.
Nilikwambia lazima huyu mwalimu aje tukweme. Umetoboa tayari. Alafu kuna mitihani ile mwalimu wa kwanza ni kwa kweli kama kweli. Ile mtihani kwa
Tunaendelea.
Haya mwalimu.
Tulipoishia nadhani mnakumbuka tulikuwa tunafanya revision ya Archimedes principle. You be serious. Tunajifunza hichi. Tuko pamoja?
Ndio mwalimu.
Lakini bado tutungeelezea kwanza what is heat? Who can explain the word heat? Joto ni nini? Kwa Kiswahili?
Ni joto tu mwalimu.
Joto ni joto tu.
Yes. Joto.
Kuelewa. Hapo joto nimekuelewa. Ndo kama hivyo. Yaani hapa penyewe mwalimu na joto. Kuna na ukweli, si ndio hivyo mwalimu? Ah, yes.
Waka hivi inatokea hali ya mvuke mvuke fulani.
Nimesema joto ni nini? Wewe unaanza kuniambia mvua. Inaendanaje mvua na joto?
Joto ni jasho kwa Kiswahili.
Mtu anavyoweza kupata jasho wakati anapotembea juani, kwa hiyo uleteleza apate joto. Sawa mwalimu?
Ah, Somanda Msukuma pale. Somanda Msukuma.
Na mwalimu. Sha.
In English, explain the word heat. What is it?
You are nani? You are that is the joto.
Hivyo baba.
Amekosea.
Joto, yani mtu kila sana joto, your joto is kujaa. Yes please, ya uongo mani?
Hivyo. Kwani hapo wewe mwalimu usikii joto? Tayari.
Tunamaanisha kwamba ni kitendo cha joto wakati mwingine kutoka kwenye jua. Tunaweza tukaongelea solar system kwamba whereby the emission sina gain, naweza kitu chochote kinaweza kika gain joto kutoka kwenye source nyingine.
Ndio mwalimu.
Kwa njia, kwa mfano kuna njia mbalimbali za kusafiri kwa joto pia. Nadhani mlijifunza mlipokuwa pale na mnasoma ile mambo ya freezing point kwamba naweza ukapata kwa njia ya mrulisho joto au kwa njia gani. Kwa hiyo tunaweza tukaassume kwamba from the solar system, hili hapa tumechukua ni jua, sawa? This is the sun. Another is the object, our solid. This is our solid. This is the sunlight from the sun, source of the solar system. Or sun source. Sawa, inaweza ikapatikana kwa njia ya mrulisho. Kitu kikapata nini? Joto. Lakini unaweza ukakiweka direct kwenye source. Kwa mfano unaweza ukaweka moja kwa moja labda kwenye moto, kwenye nini, kikatanuka. Thermal expansion in solid. Tuangalie. Tuko pamoja? Ndio. No, umefikaje hapa? Wanafunzi, eti huyu kafikaje? Unasema? Anaingilia hapa wakati mlango sijamwona anapitia kwenye mlango. Hapa amefikaje?
Mwalimu utaongoza.
Wewe ulikuwa wapi na umetokea wapi? Kwa nini unakuja hapa?
Mwalimu, utaingia cha kike.
Lakini mwalimu ni bora ungemwacha akaja tu.
Haya, nenda kwa kaja. Sasa kwa staili hizi, kwa hili darasa kuanzia leo imekuwa mwisho. Sitaendelea tena kuwafundisha. Unasikia?
Mwalimu tunapenda kwa ajili ya wanafunzi mmoja
Sasa kama nyewe mna staili za kuja shuleni mnaingilia kwenye ukuta.
Mmoja tu kwani unaona mwingine ameingia.
Mwalimu,
Mimi siwezi.
Wewe mambo yako ya unakuja hapa walimu mpaka wanahama mauzauza unatokea tokea tu vibaya vibaya. Nikwambie kitu sawa, wewe itabidi uhama hapo shuleni.
Unanijia nyumbani.
Niwe na kukwamba upepo wako hapo unakuja hapa walimu mpaka wanataka kutimuka wote hapa shule.
Kwanza hatumuogopi.
Yetu.
Halafu kwa nini anachelewa sana kuja shuleni huyu?
Hapa anaongelesha anakalia kuchekea wewe.
Angalia utaongoza ila anaonekana.
Wewe msichekee.
Wewe.
Wewe msukuma tulia.
Wewe pia.
Swali la kuchekea chekea ukajua labda nimekulegezea wewe. Kwa hiyo sikuuloge wewe hapo labda maumivu yako kushia darasa.
Nikupe, sikia sasa, sikia nikwambie kwa bibi yangu mimi mwenyewe ashanirithisha kila kitu. Tutakuja kukutana kesho.
Jana leo kwani kesho leo
Hatujali.